Sana, Mwathani amũrathime.
Asante sana Bwana Methu. Hebu tusikize Mheshimiwa Munyoro kutoka Kigumo.
Harambee! Hebu kwanza nionyesheni one time harambee! Wacha niwaambie watu wa Mbeere, mimi naitwa Munyoro kutoka Kigumo Murang'a. Sisi tulikuwa tunaomba Mungu tuwe ni sisi tuko na hii by election, ndio tuonyeshe Kasongo mahali tumesimama na yeye, na nawasihi kutoka kwa roho yangu, sababu kwetu 99% tunapeleka Kasongo nyumbani. Hatuwezi kuwa sisi tumesema hivyo na nyinyi mchukue wale watu wanatuangamiza wa Kasongo mpatie kura. Tunasikizana? Mimi nilikuwa kamati moja na Ruku, huyu wako hapa ametutumia watu kwa kanisa. Nataka mchague Karish, tuende naye kwa hiyo kamati ya kutengeneza sheria, nimuonyeshe kiti ile ilikuwa inakaliwa na Ruku, Karish akalie hapo, nimuonyeshe kila kitu bunge, aweze kutetea watu hapa. Sababu mkichagua mtu wa kusema yes sir, hakuna maendeleo na kitu itakuja hapa mbele. Tuko pamoja? Mimi nawasihi kutoka kwa roho yangu, tuchagulie Karish. Tutafanya kazi na yeye, ni muungwana na tunajua tutaenda mahali. Huyo mwingine atakuwa mtu ya yes sir ya Ruto. Akisimama mahali ni yes sir. Tuangamize watu wa Mbeere, anasema aje? Akiambiwa mpigwe risasi kwa mguu anasema aje? Tupatieni Karish. Harambee! Harambee! Mungu na awabariki, asanteni sana.
Asante sana. Sasa kwa saa hii, hebu turudi Embu County tafadhali. Haya, kwa sababu umepanda juu, ongea na watu.
Haya basi. Haya, John Kaguchia, MP Mukurweini constituency. Harambee! Harambee! Sasa wewe Ruto tukakupatia kiti. Ukasema utatuwekea pesa kwa mfuko. Ukatoa kwa mfuko yetu, ukaweka kwa mfuko yako. Januari umesema unaweza kuongeza school fees ya watoto wetu. Tukakupatia kiti ukaua Linda Mama. Tukakupatia kiti ukaua vijana wakati waliposema hawataki ushuru. Itakuwaje tena ukuje utuambie umetuletea candidate tukuchagulie yeye aende bunge? Huyo ni candidate wako ama ni candidate wetu? Tumemkataa! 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 Sisi tuko na candidate wetu anaitwa Karish. Karish achaguliwe 27, achaguliwe. Wangapi wanasema achaguliwe? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana. Hebu sasa tuwe na mama kutoka Embu County.
Haya, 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 haya. Huyu ni wakili Edward Moreu kutoka Gatanga, Murang'a County. Harambee! Harambee! Watu wa Gatanga na watu wa Murang'a wao wameamua na kauli moja, Kasongo ni one term. Watu hapa mbele wanasema namna gani? Mnasema namna gani? Wacha nione one term, one term, one term, one term, one term. Sasa yangu ni moja peke yake. Niliona jana huyu mtu anaitwa Muthende ambaye ameiba 700 million ametumwa na yule mwizi mwingine awe MP wenu. Mwici wetagwo Muthende atũmĩtwo nĩ mũici ũcio ũngĩ wĩtagwo Kasongo oke amũiye. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Waende wasiende? Waende wasiende? Ya mwisho, naona kura yetu iko juu, kura iko juu, na wameanza kutuma watu kuanza vurugu. Ati mtu anaweza tumwa akuje kanisani na kisu aham Rigathi Gachagua. Mekataa. Wako na hasira kwa sababu already hiyo kiti imeenda. Tumwine rwimbo, tumwine rwimbo. Hasira za nini we Kasongo? Wataka kuniua bure Kasongo. Mimi si wenu. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema Nasema
Haya.
harambee. Asante sana.
Asante sana. Kuna MP wa mwisho, hebu naye hawezi kuachwa peke yake. Dakika moja tu.
Kanyuambora hoye! Kanyuambora hoye! Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa huko Tetu Nyeri. Nitaongea kwa uchache sana, mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mtu tumeletewa wa Madhende alikuwa ameimba pesa ya oxygen plant. Huyo ni mtu alikuwa anataka wale watu wagonjwa wakufe na juu ya kuwapimia hewa. Mtu kama huyo mnaweza mkafanya kazi na yeye? Si atawapimia hewa? Si pesa ya CDF atahama nayo? Jambo la pili, mjue huyo ni candidate wa Kasongo. Mkimchagua nyinyi mtakuwa mmechagua Kasongo. Nyinyi mnataka Kasongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Muko na nafasi ya kutoa firstborn wa United Opposition, na mukichagua Karish kama mbunge wenu, mutakuwa mumeleta momentum ya kupeleka United Opposition State House straight. Mutafanya hiyo kazi, mtaamka mapema. Mungu awabariki Mbeere North. Asante sana.
Asante. Sasa naomba Yvonne, Mheshimiwa Yvonne Masters, niwe you are the owner of the house, niwe utafungia. You are the owner of the house.
Aya, in the order of protocol nimeambiwa na wadogo wangu ni wafungulie.
Haya, fungua.
Thank you Mheshimiwa Governor. Andu akanyua mbora muri yaro. Tangethere bu akorwo no mene harambee. Niĩ mbĩtagwo Mheshimiwa Lenny Masters kuma kũrĩa Kĩambere. Mũthenya ũrĩa Mheshimiwa Karish na Mheshimiwa Mbui maricainire makiuga nĩ megũka gwoca gĩtĩ kĩa mbunge, na niĩ natigĩrwo wondi ya Evurore na wondi ya Muminji tutethanĩrĩrie na Kĩbũi wa Nthawa. Simunipigie makofi tafadhali. And I want to start by assuring you, ile maneno yote waliacha kule mbunge, miradi yenu iko well protected. Koguo kĩrĩa kĩothe kĩarĩ kĩa Evurore gĩgeka atĩa? Gĩgaũka. Then kũrĩ ũndũ ngwendaga kũmwĩra andũ a Evurore, nĩrenda kwaria namwe. Nĩ tondũ one, aibu ĩrĩa tũrenda kũreterwo nĩ Gatabi. Mũngĩthiĩ gũsupport mũndũ wake, thiĩ Mumbere nĩ tũkorwo twatonyua aibu nene. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twĩna atongoria metũ Mheshimiwa JB Muturi, twĩna atongoria metũ Mheshimiwa Lenny Kivuti. Njama ĩrĩa Rũkwa ũkĩte nayo nĩ ya gũkũria barĩa kwao Nthawa. Akĩthurwo CS, akibanga aturetere mũnjumbe, no avo mundu gwitwa Njagagua aumite, mũrũ Njagagua no avo aumite, akonji ungi matara ni andu mengi muno. No marabanga andu mevurori murirwe na tugite ni Mheshimiwa Karish kutoka Muminji 2027 tupatie Lenny Kivuti kiti ya gavana. Finally, nataka niambie Mheshimiwa Governor, tunakupenda